Wakimaliza kunisifu wakiwa wamesimama hivyo, na wewe pasta watangazie, waambie kutoka leo aibu inafika mwisho. Iko ready? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waimbaji msiende, soma, nisomee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka 12. Marafiki walimuacha, walikuwa wanamweka nje ya kijiji kwa sababu alikuwa ananuka. Hakuna mtu angetaka wakae naye kwa nyumba. Walimuona wakaona maskini, walimuona wakamuona mwenye magonjwa, wakataka aibu imumalize. Lakini siku ya siku Jehova alikuwa anatembea kama leo, akipitapita katikati ya kijiji. Kuna mwanamke alikuwa anatoka damu, akasema nimesikia habari za Yesu, huyu Yesu wa Nazarethi, na nimesikia siri, ukigusa pindo lake hii damu itaacha kumwagika. Na mwanamke akaingia ndani ndani, akagusa vazi la Jehova, na wakati aligusa vazi ya Jehova, ile damu ikaacha kumwagika. Nimekuja nikuambie leo, walipangia mama aibu kwa sababu kutokwa na damu si jambo la kawaida, ilikuwa aibu ya kupangiwa. Nimekuja nikuambie leo, wale walikupangia aibu, ukitoka hapa leo, hiyo aibu inawarudia, hiyo aibu inawarudia, hiyo aibu inawarudia. Repakusha la baganda, hiyo aibu inawarudia, hiyo aibu inawarudia. Ninatangaza leo, wale walikuita maskini, wakasema utaweza, wakasema utabarikiwa, wakasema utainuliwa, kama vile yule mwanamke damu iliacha kutoka, aibu ikamuondokea. Nimekuja nikutangazie hata wewe siku ya leo, kuna aibu inakuondokea, kuna aibu inakuondokea, kuna aibu inakuondokea. Sikiza hapa, sikiza hapa. Walikuita maskini, wakakupatia siku, Jehova akakupea miaka. We baba, niongeze hii microphone, ongeza sauti Bwana, ongeza sauti. Sema tunataka power. Hatuwezi ishi bila power. Hiyo power ya Jehova ndio tunakujia leo. Nimekuja nikuambie, walikurushia magonjwa, wakakuweka nje ya kijiji, wakakuita maskini, wakakufanyia aibu. Ukitembea tembea hawawezi itanishwa na wewe kwa sababu ni ombaomba. Nimekuja nikutangazie leo, aibu inafika mwisho, aibu inafika mwisho, aibu inafika mwisho, aibu inafika mwisho. Ukifungua biashara ni kuisha inaishanga. Ukipata mchumba ni kuenda anaendanga. Marafiki zako wa kijiji wanakuita kale, wakakupea majina, wakakuita maskini, wakakuita kale, Kenya kabariki wangu. Nimekuja nikuambie, hiyo aibu walikurushia, vile damu iliacha kutoka, hata wewe leo kuna damu inaacha kutoka, kuna aibu inaondolewa, kuna aibu inaondolewa, kuna aibu inaondolewa. Hiyo aibu irudi kwao, hiyo aibu irudi kwao. Ukiweka biashara ni kuisha inaishanga. Ukiweka biashara ni madeni unaushanga. Ukiweka biashara ni mateso tupu. Ukiingia kwa ndoa unaishingi kwa kilio. Nimekuja nikuambie, mimi ni mwanamke ambaye alitokwa damu miaka 12. Lazima nitaingia, lazima nitaingia na nitagusa vazi ya Yesu. Nikigusa hiyo vazi, ile magonjwa inafika mwisho. Hiyo magonjwa ikuondokee, hiyo magonjwa ikuondokee. Sikiza hapa, we usikae chini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kuna wale wametumia mamlaka kututesa, kuna wale wametumia mamlaka kututesa. Kuna kitabu cha Daniel 5, kuna jamaa alikuwa anaitwa Belshazzar, alitumia vyombo za madhabahu vibaya. Wengine wakikuja anawaambia tokeni, akatumia vyombo za madhabahu kukunywa divai. Roho wa Mungu akatoka na kidole kwa ukuta, ikaandika mene mene tekeri peresi, ni kumaanisha ufalume wake ulikuwa umefika mwisho. Nimekuja nikuambie leo, kuna kidole kwa ukuta. Wewe ukuwa na kazi, kuna kidole kwa ukuta.
Ukuta kinaandika biashara, kinaandika promotion. Kuna kidole kwa ukuta, jiandikie vile unataka. Kuna kidole kwa ukuta kinasema kutoka leo wewe uko unabarikiwa, lakini kutoka leo Jehova anatubariki. Mene mene tekeri, mene mene tekeri, mene mene tekeri. Kutoka siku ya leo magonjwa ikuondokee, magonjwa ikuondokee, magonjwa ikuondokee. Sikiza hapa, wakakuandikia fail, wakasema wewe huwezi toka kitu, wakasema hiyo familia ya mto fulani haiwezi toa kitu kizuri, wakakuandikia kuanguka, wakakuandikia kuisha. Lakini kuna kidole kilitokea mwanaume, kuna kidole kilitokea mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Belshaza. Alikuwa anajua ufalme ni wake peke yake. Kuna wale wanatumia mamlaka kutupiga, kuna wale wanatumia mamlaka kututesa, kuna wale wanatumia mamlaka kutuweka chini, lakini kutoka leo hiyo mamlaka yao, hiyo nguvu zao za uganga, hiyo nguvu zao za uchawi, hizo nguvu zao za uchawi, zungusha, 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 zungusha hizo nguvu zao za uchawi kutoka siku ya leo, zungusha, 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 weka chini mara moja, pa, zungusha, zungusha, zungusha. Sijui kama mnanishika, sijui kama mnanishika. Kulikuwa na mtu kwa kijiji, lazima mumuinamie. Kama hajasema jambo, hiyo haiwezi fuatiliwa. Kama Belshaza alikuwa kwa madhabahu, wengine wakikuja kutafuta Mungu anawaambia tokeni, mpaka akakosea Mungu, akaingia kwa ndani ya madhabahu, akatoa vyombo za madhabahu, akakunywa divai. Kuna watu wamewatesa kwa kijiji, hamuwezi ongea wakiongea, hamuwezi ongea wakiongea. Ukijaribu kuongea anakwambia utajua ninajilindanga. Kutoka siku ya leo, hiyo aibu inaondoka, hiyo aibu inaondoka, hiyo aibu inaondoka, hiyo aibu inaondoka. Mwambie siri ni pindo la Yesu. Amwambie siri ni pindo la Yesu. Hata kama watakaa kisako gani, hata kama watakusingira, hata kama watakuzuia, hata kama watasema, waambie lazima nitaguza pindo. Hata kama kichwa itaingia, hata kama ni mkono pekee, huu mkono utaguza pindo la Yesu. Na hiyo pindo ya Yesu ukishika, magonjwa mbae mbae, mateso mbae mbae, kukataliwa mbae mbae. Nimekuja nikutangazie wale watu wameishi kututesa, leo ndio siku yao, leo ndio siku yao.
Yes.
Unasikia wewe? Leo ndio siku yao. Wakakupakia siku, wakasema huwezi fika 2026. Wacha nikuambie wewe, ni meno itaisha ikuache huku kwa dunia. Ni meno itaisha ukiwa kwa hii dunia. Walikupea miaka 30. Wacha nikuambie, times 3 inakuanga 90 plus 10 inakuanga 100 ukifurahia mapenzi ya Jehova.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume aliringa na vitu ya Jehova. Wengine wamewaringia muda mrefu. Ukiwaendea wanajua unakuja kuwakopa. Ukiingia kwa boma wanatoka mlango wa nyuma. Wacha nikuambie leo, wewe ndio utamuelekea. Kwa sababu kuna mkuta ukutani inaandika mene mene tekeri peresine, kumaanisha ufalme umefika mwisho. Pokeeni malaika katika jina la Yesu. Pokeeni moto wa Jehova. Pokeeni malaika leo.
Yes.
Unajua aibu ni nini? Ni kuvaa nguo moja unafua ufue asubuhi, ufue usiku uvae asubuhi. Unajua aibu ni nini? Ugali kutoka January to January, kanyama huwezi pata. Hiyo ndio tunaita aibu. Lakini kutoka leo, ambia jirani yako soma number plate. Mwambie soma lebo. Sema lebo. Soma lebo wewe. Soma lebo wewe. Pale uliniacha, sitakuwa hapo kesho. Pale uliniacha, sitakuwa hapo kesho. Waimbaji pale waliwaacha, next week wakikuja watawakuta majuu, watawakuta majuu. Ninaona magari ya Jehova, Ninaona maploti kanisani, ninaona magari kanisani, ninaona maploti kanisani, ninaona maploti kanisani, ninaona maploti kanisani, naona magari kanisani. Wapi watu wa kiroho? Naona watu wakinunua magari. Repa kusha la bakanda. Kuna maploti inakuja, kuna promotion inakuja. Watoto wenu kutoka leo lazima wasome na wamalize, lazima wasome na wamalize. Wazee, mutafute parking, mutafute parking. Hata kama itakuja ya miguu tatu, bora ni gari, wacha ikuje, bora ni gari. Haleluya, haleluya. Walikuweka mchangani wakifikiria utaisha, hawakuwa wanajua wanakuchimbia mashimo. Hiyo mashimo walikuchimbia ndiyo ilitumika kukumeesha. Ninakuja nikuambie leo, wale walirushia mawe tutaanza kujenga nayo. Wale waliturushia mawe tunaanza kujenga nayo. Wale waliturushia mawe waambie waendelee kurusha, waambie waendelee kurusha. Wakirusha 10 unaweka kosi moja. We, niko soba, niko soba, niko soba. Na kuna digrii kwa nyumba. Ninajua kile ninasema. Ninasema hivi, ulikosa kazi juu ya mwanadamu, ulikosa biashara juu ya sister yako, ulikosa kazi juu ya ndugu yako, ameishi kukutumia vibaya. Nimekuja nikuambie leo, mwambie bye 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 bye. Mwambie bye bye bye. Haleluya. Wageni hakukuangi hivi, lakini sisi tunaendanga na roho wa Mungu. Haleluya. Niliambiwa niwaambie aibu imefika mwisho. Aibu inafika mwisho. Wale waliwarushia aibu ya kupewa, leo aibu inafika mwisho.
Amen.
Leo aibu warudishie. Aibu warudishie. Waambie leo aibu inafika mwisho. Aibu inafika mwisho. Hebu enda mbele za Mungu. Ambia Bwana leo niondolee aibu. Niondolee aibu katika jina la Yesu. Niondolee aibu katika jina la Yesu. Repa kusha la bakanda. Mwambie ondoa aibu. Mwambie toa aibu mbele yangu. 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 Asha panga viti. Mwambie toa aibu mbele yangu. Toa aibu mbele yangu. Repa kusha la bakanda. Toa aibu mbele yangu. Mwambie vile tumetangaziwa kutoka siku ya leo. Wewe aibu unifuate. Wewe aibu unifuate. Wewe aibu unifuate. Wewe aibu unifuate. Repa kusha la bakanda. Wewe aibu unifuate. Wewe aibu unifuate. Mwambie aibu unifuate. Kata sasa. Hallelujah.